Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu tuziangazie zile habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lambert awasha moto bungeni tena, lakini Rais Samia aanika mafanikio ziara nchini Marekani. Serikali ya kuno ubunifu jasiri Bond yatoa pongezi, lakini Urusi yatishia kuzuia usambazaji wa gesi Ulaya, na polisi mahabusu wafa ajalini Mwanza, lakini mikataba 1171 yafanyiwa upembuzi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe mwanga wa jamii, Rais Samia avunja ukimya kuhusu fedha filamu Royal Tour, asema hajutii kuwa nje. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Sheria ya uchaguzi vyama vya siasa kufanyiwa mapitio, lakini ajali ya Defender malori ilivyomaliza maisha ya askari polisi na mahabusu. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Uhuru vijijini amuua baba mzazi baada ya kumfumania na mkewe, ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia afichua yaliyojiri kuiandaa Royal Tour, lakini mamia ya wananchi wajitokeza kushuhudia. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Kasi ukuaji uchumi imeimarika, ni maneno kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini taratibu zaandaliwa kuwalinda watoa taarifa, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Jamvi la Habari, Samia asema italipa mara 3,000, lakini waliopata msamaha wa rais watakiwa kufuata sheria, na Lambert awasha moto bungeni. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia asema asanteni sana, asema Royal Tour ilimpa mawazo, Arusha wapata uhondo wake, lakini kuongeza watalii maradufu nchini, ukurasa wa pili. TANESCO yatumia TEHAMA kumaliza vishoka, ukurasa wa 4. Mahakama yaanzisha kituo kupokea taarifa maoni ya wananchi, ukurasa wa 3. Benki ya Dunia kutoa bilioni 460 miradi sekta binafsi, habari ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania. Jasiri itakavyowabeba wanawake kiuchumi, ukurasa wa saba pia. Lakini itamu uchungu the Royal Tour, lakini faida ya CRDB yazidi kupanda na panyarodi gumzo da 10 mbaroni. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Ramadhani Kayoko kwa hukumu Yanga na Simba, Manara akabidhiwa rasmi kadi ya wanachama. Hizi ni habari zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe mwanga wa jamii, Simba ajipanga kulinda heshima, lakini Nabi asema tutaingia uwanjani kibabe. Hizi ni habari zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Uhuru Vijijini, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Rais Samia afunguka, lakini makipa Simba Yanga wapewa mchongo huu. Jipatia nakala yako hii ya Uhuru Vijijini, basi utasoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema wakala maarufu barani Ulaya Mino Raiola azushiwa kifo. Unajipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari, utasoma habari hii kwa ukamilifu zaidi. Lakini habari nyingine hapa inasema Ramadhani Kayoko kuamua ubishi wa Yanga dhidi ya Simba. Jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari, utasoma habari hii kwa ukamilifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tutawashangaza, lakini wawili judo wafuzu madola. Mbeya City yazinduka. Kujipatia nakala yako hii Habari Leo, basi utasoma habari hii kwa ukamilifu zaidi. Nimalize na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mayele Chama chini ulinzi, lakini Bayola ndio hivyo tena, na Yeshua Boy apewa onyo. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Na nilokusomea habari zote hizi ni mimi Jacqueline Martin, na narusha matangazo haya ni Prosper Rutege. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na nikutakia siku njema.